Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba hiyo jana ulikuwa na ibada ya baraka, ibada ambayo ninajua hata wewe iliweza na kukupendeza. Basi ni asubuhi njema, siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo ningetaka kujulisha ya kwamba kuanzia hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo tutakuwa pamoja naye hii wiki yote. Pia nawe mtazamaji wangu ninakukaribisha ili katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, mtumishi wa Mwenyezi Mungu anapokuwa akitubariki na neno la Mungu kama vile ambavyo Mungu atakuwa anamuandaa ama amemuandaa kila asubuhi kwa sababu yetu, wewe utakuwa tayari ili kuweza na kupokea hizo baraka kwa asubuhi ya leo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Hamjambo, Bwana asifiwe. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu uliye mwaminifu, uketie katika kiti chako cha enzi mahala pako pa sifa. Naliinua jina lako, nalipa sifa jina lako, maana ni jina takatifu. Nasongea mbele ya kiti chako cha enzi kutubu dhambi na hatia machoni pako, ndiposa kwa hii nafasi ambayo umenibarikia nayo kwa ajili ya kunena neno lako, kapate kunitumia kama chombo nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa mpendo wa mtazamaji, kwa maana utatupa kubarikiwa kwa pamoja kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu naomba, amina. Mara tena na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ni wa 4, mstari ni wa kwanza hadi wa 5. Naomba tukapate kusoma. Na kuangiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufahao na wakati usiokufaa. Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia ahadi za uongo. Bali wewe uwe wa kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Pendwa mtazamaji wangu, naomba tukajifunza kwa pamoja asubuhi ya leo kuwa na masikio ya utafiti. Masikio ya utafiti. Na hawa ni Wakristo wale ambao neno la Mwenyezi Mungu la wazungumzia. Pale ambapo Paulo akinena na Timotheo alijaribu kumuhimiza kwa ajili ya ile huduma ilikuwa mbele yake. Kwa hivyo Paulo akamwambia Timotheo ajitie nguvu kwa ajili ya ile kazi ya kuendelea kulihubiri ile neno. Na Paulo akamsisitizia Timotheo kuwa wakati waja pale ambao kutakuwa na Wakristo wale ambao hawatapenda kusikia ule ukweli, ama Wakristo wale ambao watakana ule ukweli wa lile neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana naomba tukaliangazia hilo, ndiposa tukapata kujihoji sisi wenyewe kama katika hii safari wokovu naweza kuwa mmoja wa wale ambao neno lazungumzia asubuhi ya leo. Naweza kuwa mmoja wa wale neno lasema huo wakati kutakuwa na watu ambao watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, hawatapata kamwe kukubali ule ukweli. Na ndio maana naomba tuangazie hao watu Ni wa aina gani? Au watu ambao hawataki kusikia ule ukweli. Neno la Mwenyezi Mungu lasema mstari wa 3, au watu, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Au watu hawataki kusikia ukweli wa lile neno, watakuwa hawataki kusikia the true doctrine. Na ndio maana neno limesema watajifanyia walimu wao. Mpendwa mtazamaji, ni wakati wa mwisho na haya mambo yameanza kudhihirika kana kwamba kuna wengi ambao hatutaki kusikia ule ukweli. Na ndio maana tumejiunga na uabudu wa miungu mingine. Kwa hivyo neno la Mwenyezi Mungu limo, ndiposa liendelee na kututahadharisha tuendelee kukaa katika mwenendo na haswa katika njia za wokovu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, wakati wa nyakati za mwisho tutakuwa na watu ambao naweza sema Christians with itching ears, hawatakubali kusikia ule ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Mara tena hawa watu watakuwa wanapenda sana kuyasikia yale maneno ambao yanafurahisha mioyo yao, maneno ambayo yanaendanisha na mila na desturi zao. Naweza sema iwapo mimi ni mwenye dhambi, nitapata kusikia yale mahubiri ambayo hayakanyi dhambi. Iwapo mimi ulewa, nitakuwa nataka kuyasikia yale mahubiri ambayo hayayakanyi ulevi, yale maneno ambayo hayasemi ulevi ni mbaya. Nitakuwa napenda kusikiliza. Iwapo mimi hufanya dhambi ya uzinzi, sitakubali kusikia mhubiri yoyote akihubiri kuwa usherati ni dhambi. Na ni nyakati za mwisho, na ndio Paulo akamwambia Timotheo awe tayari wakati wowote akalihubiri lile neno kwa usawa na kwa ukweli. Na ndio maana Paulo alimwambia Timotheo, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Paulo alikuwa anajua wakati wa nyakati za mwisho Wakristo hawatapenda kamwe kusikia ule ukweli wa lile neno. And that's why wengi watakuwa katika ile nafasi to hear, yale maneno ambayo yanawavutia. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, kwa mhubiri yeyote ni nafasi yake, ni jukumu lake kusimama katika mwanya na kulihubiri lile neno pasipo upungufu wowote. To preach the gospel well. Kukanya dhambi kama vile Paulo alimwambia Timotheo. Alimwambia karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wa mafundisho. Kwa maana hawa Wakristo wamo katikati yetu, wale ambao wanapenda kuyasikia yale maneno ambayo yawafurahisha wenyewe bali si ukweli. Mpendwa mtazamaji wangu, Wakristo wengi nyakati za mwisho, kulingana na mstari wa 4, neno lasema, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia ahadi za uongo. Many of them will turn from the truth to the myth. Watakuwa wanaabudu miungu mingine, watakuwa wanaamini waganga, watakuwa wanaamini mambo ya ushirikina. They will turn from the truth of gospel to myth. Mpendwa mtazamaji wangu, mimi ni Mkristo, wewe ni Mkristo. Ulikubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Je, njia yako hii namna gani? Umesawazisha na njia yako ya wokovu? Mienendo yako himo hali gani? Nimo katika Wakristo ambao hawataki kusikia ule ukweli, ama nimo Mkristo ambaye anataka kusikia ukweli wa maandiko?
Wengi hawatapenda kamwe kusikia ule ukweli. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu latuhimiza asubuhi ya leo, ndiposa tukapate kusimamia wokovu na tusije tukawa Wakristo wale ambao masikio yao ni yana utafiti, hayataki kusikia ule ukweli wa neno la Mwenyezi Mungu. Na kwa wahubiri wote wakasimame katika mwanya kama Timotheo na kulihubiri lile neno pasipo kusita. Tukalihubiri lile neno pasipo kufungua kitu katika neno la Mwenyezi Mungu. Na Bwana atatusaidia sana, na Bwana atakuwa pamoja nasi na atatuwezesha. Na kwa kila mmoja ambaye yumo katika safari ya wokovu akalitii na akatenda sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu anatupenda, kwa maana Mungu anatujali na yumo pamoja nasi kila wakati. Tusije tukawa Wakristo wenye masikio ya utafiti, Christians with itching ears, wale ambao hawataki kusikia ukweli, kwa maana neno la Mwenyezi Mungu limo kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Wacha Bwana akatusaidie sana na akatubariki, na nakutakia siku njema, siku ya baraka. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mungu uliye mwaminifu, uketie katika kiti chako cha enzi, mahala pako pa sifa, twakushukuru kwa ajili ya neno lako, jinsi Paulo alimwandaa Timotheo kwa ajili ya kulihubiri lile neno. Asante kwa maana jinsi neno lako limenena nasi, utapata kuendelea kuwa pamoja nasi, ndiposa tuendelee kulitii na kulitenda sawia na mapenzi yako. Asante kwa mpendwa mtazamaji, mbariki na umuonee neema siku yote, nikimwachilia mikononi mwako, ndiposa ukasimame naye, ukamtie nguvu na ukaenende naye. Akiona tamati ya siku akiwa mzima, atakuwa na budi kuendelea kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Masikio ya utafiti. Ninajua ya kwamba ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki, na ni fundisho ambalo yani umeweza na kuelewa kitu asubuhi ya leo na likawa ni la msaada kwako. Yani hawa ni Wakristo wale ambao hawataki kusikia ukweli, hawataki kuambiwa ukweli, wanataka wasikie yale ambayo wanataka wao wenyewe. Je, tunapomalizia, wewe ni Mkristo wa aina gani? Wewe ni muumini wa aina gani? Unapenda ukweli ama upendi ukweli? Unapenda wale ambao wanakuchekesha wakati ule ambao wanafaa na kukuelezea na kukuambia ili na lile ulilofanya sio vema, sio nzuri, uliweza na kukosea. Ama yani ni yule ambaye unataka kuambiwa ukweli. Wale watu ambao wanataka kukuambia ukweli na wangependa kukuambia ukweli hata wanakuongopa, maana ukiambiwa, yani unakuwa na maneno mengi, unaweza hata na kutusi na wengine, lakini unaofurahia wale ambao wanakudanganya, hawapendi kukuambia ukweli. Wewe unapenda kuambiwa yale ambayo unayataka wewe mwenyewe. Wewe ni muumini wa aina gani? Sista Mbarikiwa, ni kwa sababu ya huo ujumbe ambao umeweza na kutubariki nao asubuhi ya leo. Pia wewe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena. Bye bye.